Emmanuel na Switi Pili wakasogea kwenye gari, ambapo Emmanuel alimfungulia Switi Pili mlango wa gari, akaingia na yeye akazunguka upande wa pili wa gari akaingia na kisha wakaondoka zao. Huku Nancy akabaki anasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa. Alafu akaingia ndani ya supermarket akanunua vitu mbalimbali na kisha akaondoka kuelekea hospitali ya Mwananyamala moja kwa moja katika wodi za kulipia. Akaingia katika chumba alicholazwa Farihani, ambapo ghafla alishangaa na kushtuka kumuona mfanyakazi wa hospitali hiyo akiwa anafanya usafi na kitandani ikiwa Farihani hayupo. Ikabidi Nancy amsalimie mfanyakazi yule na kumuuliza, mgonjwa wangu alikuwa amelazwa humo yuko wapi? Yule mfanyakazi akamjibu, sifahamu chochote, hebu nenda kaulize pale mapokezi. Nancy akarudi mpaka mapokezi akamuulizia Farihani, na ndipo alipoambiwa Farihani amesharuhusiwa, kuna mama mmoja hivi ndo ameondoka naye. Nancy akabaki amesimama huku anafikiria, aha, Madam Safina anamkimbiza Farihani ili nisimpate. Okay, sasa subiri aone jinsi ambavyo niko serious na swala hili. Baada ya hapo Nancy akaondoka. Siku ya pili mchana, Emmanuel na Jeni wakafika maeneo ya Mikocheni, ikiwa Jeni amefungwa machoni kwa kitambaa. Hivyo Emmanuel alimteremsha mke wake ndani ya gari, alafu akamfungua kitambaa. Jeni akaona jengo zuri mbele yake likiwa limeandikwa New Jeni Beauty Center. Jeni alishtuka, alafu akakimbilia ndani ya jengo lile, ambapo alizunguka jengo zima kisha akarudi nje na kuanza kumuuliza mume wake katika hali ya furaha isiyo na kifani, Baby, hii saluni yote ni yangu. Emmanuel akamjibu, of course mke wangu, hii saluni nimekufungulia wewe na nahitaji uhamie huku sasa, uje kufanya kazi hapa, kwa sababu kama unavyoona ni pakubwa zaidi na ni pazuri. Jeni akapiga kelele za furaha na kumrukia mume wake, akamkumbatia kwa nguvu. Mara machozi ya furaha yakaanza kumtoka huku akisema, asante sana mume wangu, sijui hata nikuambie vipi. Yaani mimi nilikuambia tu kwamba nataka kuboresha ile saluni, lakini mume wangu umeamua kunizawadia saluni ya kisasa kiasi hiki. Oh Mungu wangu, asante mume wangu. Emmanuel akamfuta machozi mke wake, alafu akaanza kupita kwenye vyumba mbalimbali vya saluni ile, wakiongea na kushauriana mambo mbalimbali kuhusu kuboresha huduma za saluni hiyo, ambapo Jeni aliamua kubaki pale kwa ajili ya kupanga vitu vizuri. Alafu Emmanuel akarudi katika gari, ambapo mara baada tu ya kuingia ndani ya gari akakuta missed call 9 katika simu yake ikiwa amepigiwa na Madam Safina. Hivyo ikabidi ampigie, ambapo mara baada ya Madam Safina kupokea walisalimiana, alafu Madam Safina akauliza, Ima, ulikuwa wapi hadi upokee simu yangu? Emmanuel akamweleza Madam Safina kila kitu, hali iliyopelekea Madam Safina kushangaa na kuuliza, Baby, kwa nini haukuniambia ili nikuongezee pesa ili hiyo saluni uitengeneze vizuri? Yaani umefanya kimya kimya hata kunishirikisha jamani.
Emmanuel akamjibu, "Ah, usijali baby, ni mambo ya kawaida." Mara ghafla simu ikakatika, na alipoangalia akakuta kuwa simu yake imejizima kutokana na kuwa imeisha chaji. Baada ya dakika chache, Nancy akaingia nyumbani kwa Madam Safina, akamkuta akiwa anahangaika kumpigia simu Emmanuel, lakini hapatikani. Nancy akauliza, "Vipi, mbona unahangaika hivyo?" Madam Safina akamjibu, "Ah, si kile kibenteni changu kinanichanganya hapa, nakipigia simu hakipatikani. Mara sijui kinaniambia kimemfungulia saluni mke wake huko Mikocheni. Hadi nashangaa imekuwaje amtengenezee saluni mke wake bila kunishirikisha, aliyekuwa mimi ndo huwa nampatia kila kitu." Nancy akakumbuka siku ya jana alipowaona Emmanuel na Switi Pili wakiwa wanatoka kwenye moja kati ya jengo linalotengenezwa katika maeneo ya Mikocheni. Baada ya Nancy kukumbuka hivyo, ndipo akasema, "Ah, hilo sio la kukuumiza kichwa shoga yangu. Kwani si ana kampuni yule? Kwa hiyo pesa itakuwa amezitoa huko. Hebu kwanza tuachane na mada hiyo. Ehe, vipi Farhani wangu yuko wapi nikamuone?" Madam Safina akamtazama Nancy kwa jicho kali la hasira, kisha akamjibu, "Hayupo, ametoka na wenzake wameenda bichi akachangamke kidogo, ili arudi haraka mzigoni kuingiza pesa. Na tena swala la kumchukua Farhani naomba ulisahau kabisa." Nancy akatabasamu, kisha akampatia Madam Safina mfuko mkubwa, huku akimwambia, "Hivi ni vitu vya Farhani, nilimnunulia jana nikaja hospitali lakini sikumkuta, kwa kuwa mlikuwa msharuhusiwa." Madam Safina akanyanyua macho kumtazama Nancy usoni, kisha akaanza kumwambia, "Yaani Nancy wewe, ina maana umemng'ang'ania Farhani wangu, wakati mimi yule ndio kwanza anaanza kuniingizia pesa kuliko mtu yeyote sasa hivi humu ndani. Naomba nisikufiche, kwa kweli Nancy imekula kwako, yule hautompata." Nancy akatabasamu, alafu akaweka begi juu aina ya briefcase, kisha akalifungua, ambapo ndani kulikuwa na vitita vya noti za shilingi 10,000. Akamsogezea Madam Safina begi lile, huku yeye akabeba pochi yake na kusema, "Shika hizi pesa shoga yangu, ni za kwako, na kuanzia sasa Farhani ni wangu." Alafu Nancy akaanza kuondoka, huku Madam Safina akiwa anamuita na kusema, "We Nancy wewe, hapana, njoo uchukue pesa zako. Yaani lo wewe, he? Mimi Farhani nimeshakwambia na nishasema kabisa kutoka ndani ya moyo wangu, Farhani sikupi. Njoo uchukue pesa zako tafadhali." Nancy hakugeuka, hakuitikia wala hakumjibu Madam Safina. Akatoka nje na kuingia kwenye gari lake, kisha akaondoka. Shuga Mama.